Msalaba wake. Haleluya. Nataka unielewe vizuri. Ninazungumza juu ya msalaba. Nimekuambia kwamba katika msalaba, Mungu asaidie sana. Jumapili ijayo tukuwe na microphone nzuri. Katika msalaba inamaanisha ya kwamba yeyote aliyehusika, hakuna mtu alikubali kuhusishwa na msalaba. Haleluya. Mtu angekubali afe, achomwe, atobolewe, apelekwe, wamfanyie chochote, ila msalaba, mtu yeyote angeenda kwa msalaba, hata jamii yake ingemkana, kwa sababu ameleta aibu katika jamii yao. And that is why unaonaga hata siku ya leo watu waliookoka mara mingi hupigwa vita na jamii zao. Leo hii ukiokoka, jamii yenu inaanza kukukataa. Ni kwa sababu wanakupenda, kwa sababu haujaokoka. Umeokoka kidogo kidogo, bado unakubaliana na mambo mengine ambayo Biblia imekataa. Lakini the time utaokoka, uanze kukataa mambo ambayo hao wanayataka, kuanzia hiyo siku, hiyo siku watakukana. Kwa maana imeandikwa ya kwamba amelaaniwa mtu anayeenda msalabani. Yeyote ambaye msalaba unatajwa na yeye, huyo mtu anakaa katika laana. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye jina la msalaba linatajwa juu yake, unaona watoto wako wanakuacha, unaona mume wako anakukataa, unaona mke anakukataa, unaona baba, kazi na mashangazi wanaanza kujitenga na wewe, marafiki ambao ulikuwa nao the time haukuwa na msalaba walikuwa wanakupongeza kwa sababu haukuwa na mipaka katika maisha yako. But the time msalaba unakuja, siri moja iliyo katika msalaba pia ni kwamba unakuja na makatazo katika maisha yako, unakuja na mipaka. Kuna mahali unataka kuingia, kwa kuwa una msalaba, msalaba unakataa ya kwamba hatuingii mahali hapa. Ukitaka wewe uingie na mimi nitabaki nje. Na kwa sababu mmeambatana, mumeunganishwa na msalaba, unashindwa kujiondoa kwa msalaba. Unasema kama ni hivyo basi wacha tubaki na wewe pale nje. Lakini watu ambao bado hawajaupokea msalaba, bado hawajaingia wakaushika msalaba, hao ndio watu ambao kuna mahali wanaweza ingia wakasema wacha msalaba ubaki nje, kwa sababu kuna sehemu ambazo msalaba hauwezi ingia nao. Haleluya. Siku moja mimi ni fundi wa carpenter. There's a time nilienda mahali kuna klabu inaitwa Belasco, nikaenda kutengeneza kule vitu fulani, kuwarekebishia vitu. Nikiwa kule ikafika kama saa 11 jioni, vijana wengine wakaingia pale kuja kunywa pombe, lakini kijana mmoja alikuwa amevaa kilemba ya hao watu wa Israeli. Wakiwa wamekaa kwa kona wanakunywa pombe, akiwa na kilemba chake, akatokea mzee mwingine akamwambia, bwana, wacha kutuaibisha, aidha utoe hii kofia ama utoke nje. Kwa sababu gani? Amebeba kitu ambacho kinaanza kutangaza msalaba mahali pale. Haleluya! Mpaka mlevi anasema hata kama umekaa kwa kona, lakini kwa ajili ya hii ondoka ama utoe. Katika maneno mengine ni kwamba wachana na msalaba ama wewe na msalaba muondoke nje. Ninatangaza kuanzia leo ya kwamba msalaba wa Bwana ukufuate kila mahali ambapo unaenda, unene kwa niaba yako. Mahali watu wanataka wewe uzungumze, wacha msalaba wa Bwana uzungumze. Mahali watu wana maswali juu yako, wacha msalaba wa Bwana utajibu kwa niaba yako. Mahali watu wanataka vita na wewe, wacha msalaba wa Bwana ukapigane kwa niaba yako. Mahali watu wana ugomvi na wewe, wacha msalaba ukagombane na wewe. Ndio maana imeandikwa ya kwamba Bwana teta na wanaoteta na mimi, Bwana pigana na wanaopigana na mimi. Ewe Bwana pigana na watesi wangu, kwa maana msalaba wa Bwana unajua kuwapigania watu wanaoenda pamoja nao. Msalaba wa Bwana unajua kuwatetea watu wanaohitaji kutetelewa na msalaba wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko ya Bwana anasema hivi ya kwamba tazama, walipomchukua Yesu Kristo baada ya kumdhihaki, Watu waliobebeshwa msalaba wa Bwana, kuna kiti hapa. Watu waliobebeshwa msalaba wa Bwana, msalaba unakujanga na dhihaka. Haleluya. Maandiko inasema hivi, baada ya kubebeshwa, baada ya kudhihakiwa, kwa sababu Kristo ni wa msalaba, baada ya kudhihakiwa, baada ya kuambiwa mambo yote, baada ya kutusiwa, kumbe watu unaweza kaa mahali katika plot, watu ukawapata wanakusengenya. Si eti wanakusengenya wewe ni mbaya, wanakusengenya kwa sababu kuna msalaba juu yako. Baada ya kusengenywa, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unapata kwamba saa zingine unakaa mahali hapa, unasikia kulikuwa na kikao nyumbani, watu walikaa wakasema maneno, lakini wewe haukuhusishwa. Si kwa sababu hawakupendi, lakini kile ambacho umekibeba kinalazimisha ukose kuhusishwa, kwa sababu ukienda mahali pale itakubidi uende na msalaba, na msalaba hautakikani mahali pale. Saa zingine usiwalaumu, kwa sababu mpaka siku watakapokubali nao msalaba watakuhusisha, kwa sababu watu wa msalaba wanatembea pamoja, wanajua lugha moja, wanajua lugha ya msalaba, wanajua kuongea katika ndimi, kwa sababu msalaba wa Bwana una lugha yake. Haleluya! Kwa sababu watu fulani hawakuelewi. Maandiko inasema hivi, Yesu Kristo akiwa juu ya msalaba, akiwa pale msalabani akasema hivi, Eloi Eloi lama sabakthani. Maandiko inasema kwamba wale watu waliokuwa pale chini waliomsulubisha, wale ambao, kumbuka, waliomsulubisha Yesu Kristo ni wale watu ambao walikuwa wanafanya chini ya makuhani, ni makuhani, Mafarisayo na Masadukayo, watu wa sinagogi ambao Yesu Kristo alikuwa nayo katika hekalu kila wakati wakiwafunza. Nataka uelewe siri ya msalaba. Lakini alipofika juu ya msalaba, Kristo anapozungumza Eloi Eloi lama sabakthani, maandiko inasema kwamba they did not understand Jesus Christ. Hawakumuelewa ni nini anazungumza, mpaka wengine wakasema ningeonekana ni kama anamuita Elia. Lani kwani ilikuwaje huyu mtoto alikaa na yeye miaka 30 yote, akatenda kazi katika miaka 30 na lakini inakuwaje leo akiwa msalabani lugha anayoiongea hiyo lugha mnakosa kuielewa? Kumbe kuna watu wanaweza kushindwa kukuelewa kwa sababu wewe ni mtu wa msalaba. They will never understand. Hawatakuja kuelewa lugha ambayo unaiongea. Ndio sababu wakati mwingine unapoona wanataka kugombana, wachana nao. Hata ukijitetea hawatakuja kukuelewa. Hata ukizungumza nini hawatakuja kukuelewa. Jamii yako haitakuelewa, ndugu zako hawatakuelewa. Kuna wakati mwingine hata watu unaoabudu pamoja nao katika kanisa hili hawataweza kukuelewa kwa sababu ya msalaba wa Bwana. Unabadilisha lugha yako inakuwa lugha ya mbinguni. There's a time wanataka watu pamoja, lakini argument yao unajikuta hauwezi kaa ndani yake because hawatakuelewa wewe. Mahali pengine wanataka usimame uwaeleze maneno, lakini hata ukijaribu kuwaeleza hawataweza kukuelewa. Msalaba unabadilishana lugha za watu. That is why uliona kuna wakati moja niliona wakati wana watch, wanaanza kuuliza watu juu ya makanisa, nikaona wamechukua mtu wa Wori, wakaanza kumuuliza, baadaye akaanza kuwaeleza juu ya miujiza ambayo wanafanya. Baadaye nikamsikia mtu mmoja katika maseneta akisema hivi, hata si mtu, akasema hivi, itabidi muujiza ukitendeka kanisa ikuje tueleze muujiza umetendeka tendekaje. Haleluya! Kwa sababu hawaelewi ni lugha gani ambayo inazungumzwa mahali pale. Lakini hata wakija wakae katika panel, alafu wakuite wewe ambaye umeombea kipofu akaona, uwaeleze jinsi alivyoona, bado hawatakuelewa. Maandiko inasema hivi, eti Mafarisayo wakampata yule kijana aliyekuwa kipofu, wakauliza wazazi wake, si huyu mtoto ni mtoto wenu ambaye alizaliwa akiwa kipofu? Wakamwambia ni huyo aliyekuwa kipofu.